The future is now.
Bwana Chris Favors, kama unaofahamu, leo nimekuja hapa kwa Nandy. Amefungua ofisi yake mpya hapa Nandy Bridal, kupendezesha maharusi, masuala ya watu ambao wanafanya sherehe, kitchen party na vinginevyo, basi hapa wanapata huduma. So nazungumza kila na mtu ambaye anahusika moja kwa moja na Nandy, and of course kwenye shughuli kama hii mama yake mzazi naye ameona aje kushow love ama kumsupport mtoto wake. Napiga story na mama yake Nandy. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mzima kabisa.
Kabisa, mimi mzima.
Unajisikiaje kwanza kwa siku ya leo ambayo mwanao amefungua ofisi yake mpya na tunaona jambo sio dogo, jambo ni kubwa?
Nafurahi kama mzazi, mtoto akiwa na maendeleo nafurahi.
Okay. Ulikuwa unaisubiri kwa hamu kiasi gani hii siku?
Nilikuwa naisubiri kwa mkubwa sana kwa sababu huu ni mwendelezo wa shughuli kama hii. Ilikuwepo nyingine iko Tabata, kwa hiyo wakaona waifungue kwa ukubwa zaidi, ndio wakaihamishia Mbezi, lakini bado Tabata ipo.
Kumbe ilikuwa before, hii sio mara ya kwanza tunaanza.
Hapana. Tulikuwa tuko maeneo ya Tabata Da West, lakini sasa hivi tumehamia Aroma. Kwa hiyo ni mwendelezo wa shughuli kama hii. Sema hii imekuwa kwa ukubwa zaidi. Tulivyoona mafanikio tukaona tuiboreshe zaidi.
Kama unajua, sijui kama unatumia mitandao, wakati ambapo Nandy anaanza kuitangaza hii kitu kuweka wazi kwamba itakuwa ni issue gani, watu wengi wakawa na tafsiri pengine wanaoana na mkweo Billnass na nini. Sijui kama ulikuwa unaziona hizo.
Naziona.
Ulikuwa unapata picha gani ama nini ambacho ulikuwa unazungumza na Nandy ukiona watu wanaongea mambo kama haya?
Tulikuwa tunafurahi kuona watu wanafuatilia, lakini kwa sababu sisi tunajua tunafanya nini, tulikuwa tushtuki.
Sawa. Leo umekuja hapa kufungua shughuli hii kubwa kabisa. Nataka uniambie kwa kiasi gani pengine mwanao amekuwa anakushirikisha kwenye mipango yake kabla ya kuanzisha.
Kama ninavyokuambia tangu mwanzo, tunakaa kifamilia, tunapanga tufanye nini. Baada ya hapo tulivyokaa pamoja tukaona tufungue kitu kama hichi.
Kuna vitu ambavyo alitaka kuvianzisha ukamkatalia kama mama?
Unajua akiwa kama binti ambaye anapenda maendeleo anakuwa na mambo mengi anayoweza kichwani kwake, lakini tunamwambia kwamba kila kitu afanye hatua kwa hatua. Yaani kila jambo liwe na wakati wake na kwa muda wake, ili asije akafungua vitu vingi vingi kwa wakati mmoja alafu vikakwama. Kwa hiyo ndio maana unaona Nandy anakuwa na maendeleo siku hadi siku, kwa sababu kwanza hafanyi kitu bila kushirikisha familia. Kwa hiyo tukikaa kama wazazi, kama familia, tunamshauri afanye nini. Kwa hiyo na anafanya hivyo kwa sababu ni binti msikivu na muelewa na anasikiliza anachoshauriwa.
Napenda kufahamu kwako mama, uniambie kwa sababu inawezekana Nandy tunamuona tu huku sisi kutokana na kazi yake tumemfahamu hivyo, lakini wewe kama mwanao, hebu niambie umemkuza katika maisha ya namna gani?
Nandy nimemkuza katika maisha ya kumpendeza Mungu. Nandy ni mcha Mungu mzuri, anajua kuabudu, anasali vizuri, na ni binti nimemkuza kuheshimu watu, kumthamini mkubwa na mdogo. Ndio maana unamuona Nandy tangu ameingia kwenye tasnia ya muziki, sio binti wa maskendo mengi, sio binti wa mambo marefu. Lakini hiyo yote ni kwamba binti ukimuona anavokuwa, anakuwa kwa sababu familia imemkuza vyema. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kweli hajatuangusha.
Kulikuwa kuna urahisi gani? Kwa sababu nafahamu ki Afrika especially Kitanzania, familia nyingi zinapoona mtoto anaingia kwenye muziki au masuala ya kuigiza na vitu vingine, kunakuwa kuna ukakasi kidogo wa kumruhusu mtoto afanye kitu kama hicho. Wewe kama mama, nataka nifahamu siku ya kwanza unafahamu Nandy ama anakuambia nataka kufanya muziki, ilikuwaje?
Siku ya kwanza kama mzazi lazima uogope. Kwa sababu nilikuwa naogopa kwa sababu walio wengi wanamuziki kwa kweli walikuwa hawako kwenye sifa nzuri. Na walikuwa wengi wanaishia kuharibika, kuvuta mabangi, kulewa, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mzazi unaona mtoto anataka kuingia kwenye kitu kama hicho, unaogopa. Nilikuwa kwa kweli sitaki, lakini unajua mzazi saa nyingine unataka ukazanie tu mtoto asome, asome, asome. Na alichoniambia naenda akaniambia, mama napenda muziki na wasiwasi wako mkubwa najua mimi unajua sitaenda shule. Lakini mimi nitaenda shule na muziki nitafanya. Kwa hiyo nilichokaa nikashauriana na baba kwamba huyu mtoto anaingia kwenye mambo ya muziki tufanyeje? Tukaona kuliko kupigana naye kelele, tuwe karibu naye tu kwa kumshauri kila jambo anataka kulifanya aliweke wazi. Na ndicho alichokifanya. Kwa hiyo hata kama alikuwa anaenda kurekodi na mtu chochote, waliokuwa wanashirikiana nao walikuwa wanapitia kwanza kwa familia, na akichukuliwa na mtu anamchukua mikononi mwetu na anaenda naye na anamrudisha. Kwa hiyo nadhani kuwa kwake, kuwa karibu na sisi imemsaidia sana, kwa sababu hatukumwacha afanye mwenyewe mambo yake.
Ni mafanikio gani ama ni vitu gani ambavyo unajivunia sasa wewe kama mama baada ya mtoto wako kuanza kufanya kazi ya muziki ambavyo unaona kabisa hivi vinatokana na kazi yake na vinafika mpaka kwako?
Kwa kweli mimi ni vitu vingi tu, yani siwezi kukaa kuorodhesha sijui nini, lakini jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu mafanikio yapo tena makubwa tu.
Lakini yani siwezi kusema amefanya hichi, akafanya hichi, amefanya hichi, lakini ni kwamba amesababisha familia tumetoka hatua moja tukaenda hatua nyingine.
Na Nandy ni mtu wa namna gani ukiwa naye nyumbani?
Kawaida, ni binti wa kawaida. Yaani ni wa kawaida. Na pia Nandy anaweza kawa yuko, watu wanavyomwona labda nje, inaweza kuwa ni tofauti na nyumbani. Nyumbani yuko binti wa kawaida, mpole. Nandy sio mtu wa kuongea. Hata kama mnakuwa mnajadiliana mambo ya familia, yeye huaga sio muongeaji.
Kuna zile kauli wengi wanasema kwamba mtoto wa kike anakuwa ni mtoto wa baba na mtoto wa kiume anakuwa ni mtoto wa mama. Kwa Nandy hali ikoje?
Nandy kidogo ni kweli Nandy anapendana sana babake. Mimi kidogo nina kama kaukali fulani hivi. Kwa hiyo ana mapozo yake kwa babake. Kwa hiyo mimi kidogo napenda kufanya vitu vinyooke. Yaani vitu viende vimenyooka. Kwa hiyo kupindisha pindisha mambo sitaki. Kwa hiyo anajua mimi ni mkali na anajua ni mkali.
Ulishawahi kugundua siku labda pengine amekosea, alafu unajua kuna ile mtoto anakosea unatamani kuambia wazazi, sasa akaogopa akaenda kumfikishia baba?
Anafanyaga hivyo mara nyingi tu kwamba kuna jambo ambalo anaona kama niligumu, kabla hajanifikia mimi anamueleza kwanza baba yake. Kwa hiyo baba yake anatafuta njia ya kunieleza mimi. Kwa sababu anajua labda akija kwangu direct anajua labda mama labda yani anaona anajua mimi saa zote yani nitaendea tu labda kwenye kumlaumu.
Nimetoka kuzungumza na mtoto wako Salma ambaye tunafahamu ameolewa ni kama miezi 8 imepita huko nyuma. Hebu niambie kwa kiasi gani unatamani, kwa sababu mwanao ashavishwa pete ya uchumba sasa hivi, unatamani ndoa itokee?
Kama binti lazima kuna siku atafikia ataolewa kama wanavyolewa mabinti wengine, na kama vile dada yake ameshamfungulia milango na yeye ataolewa tu siku ikifika.
Na vitu gani umekuwa unamuhusia sana kuhusiana na masuala haya ya maisha ya ulimwengu wa ndoa?
Mambo ya ulimwengu wa ndoa lazima tumueleze kama wazazi, maana si mpaka tumefikia umri tumepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo tunamshauri kwamba atakapofika kwenye ndoa kuna mambo ya kuzingatia, lakini kwa sababu mambo ya ndoa bado hatuliongelei sana hilo. Sasa hivi tuna focus kwenye kazi kwanza.
Safi, kuhusiana na hayo la mwisho niambie mkweo ni mtu wa namna gani? Siku ya kwanza mmekutana na mnavyoendelea kuishi sasa hivi kama familia.
Billnass ni mtu wa kawaida, ni kijana wa kawaida, hana shida, ana heshima. Mengine sijamchunguza sana, lakini kwa sababu bado tuko naye tunamuona kama kutakuwa na shida nyingine tutaangalia, lakini kijana ambaye hana shida.
Ni mtu wa namna gani, ama wewe nataka uniambie kwa kiasi gani pengine una miss ukiwa na mbali na mtoto na mtoto wako una miss kiasi gani? Kuna zile unajua wazazi wanapenda kumuona mtoto wao mara zote na nini. Kwenu nyinyi ilikoje?
Kwetu sisi kivipi? Sisi tukumbona tuko wote tu, yani ni nyumba tu tofauti, lakini mimi nikimhitaji Nandy mara kwa mara nakuwa niko naye, naenda kwake na lala hata wiki nzima, narudi mimi kwangu.
Kuna zile mtoto labda anasafiri anaenda tua mkoani na nini, anakaa wiki labda mwezi na vitu vingine.
Hiyo sasa ni jambo mambo ya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunasikitika kwamba hatumuoni, kwa sababu tunajua tu Mungu ni mwema atarudi. Tunazidi kumuombea tu.
Ni vitu gani ambavyo unafikiri hatuvifahamu sasa kuhusu wewe mama yake Nandy?
Kuhusu yani
Sisi hatuvijui kuhusu, sababu tunazungumza nawe leo mara ya kwanza. Hatuvijui kabisa kuhusu mama yake na wewe kama mama wa Nandy. Umeniambia kidogo ni mkali na vitu vingine. Vitu gani unafikiri hatuvifahamu tena kuhusu wewe?
labda mimi ni mama mcha Mungu, nampenda Mungu, nasimamia ibada sana kwenye familia yangu, nasimamia watoto wangu, pamoja na kwamba Nandy wanajiona ni wakubwa, lakini bado mimi kama mama nasimama kwenye nafasi yangu. Ni mama ambaye napenda kutoa ushauri kwa watoto wengine, kwa mama wenzangu. Ni mama ambaye sipendi makuzi, yani sipendi mambo makubwa, yani si nisemeje, yani sipendi kujikweza. Napenda kuwa mama kawaida katika maisha yangu.
Na kwa upande wa ukoo wenu sasa hivi unajua Uchagani kuna zile kauli wanasema kwamba ukiwa huna hela kidogo heshima kidogo kama inakuwa nusu nusu. Nataka uniambie sasa hivi kwa heshima ambayo mwanao anakupa Nandy, kiukoo unajisikiaje na pengine wanakuchukuliaje?
Wananichukulia, wanafurahia na wanachukulia tu kawaida, wanafurahia. Lakini sisi pamoja na Nandy kuwa na hela hatuonyeshi tofauti yoyote, tuko tu kama tulivyokuwa hatuna. Kwa hiyo watu wanatuchukulia tu kawaida, na sisi hatujataka kuonyesha watu kwamba tunacho au hatuna.
Safi, neno la mwisho labda kwa watu ambao wamekuwa wakimsupport mwanao lakini kuhusiana na hiki ambacho tumekifanya leo hapa.
Mi kwa kweli unajua Nandy anashirikiana na watu wengi. Kwanza kabisa tunataka tumshukuru labda Mwenyezi Mungu kwa sababu kama sio yeye asingeweza kufikia hapa alipo. Jambo lingine labda nishukuru wanaomsupport Nandy.
Nishukuru management yake kwa kweli inamuongoza vizuri, kwa sababu sisi kama wazazi saa nyingine tumekaa tu tunaona mambo yamefanyika, lakini Nandy hawezi kufanya peke yake. Kwa hiyo ninafurahi kwa wale wote team Nandy, si nani, yani wale wote ambao wamemzunguka Nandy. Kusema la ukweli yuko na watu sahihi.
Mama, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Alright, Chris Favors, nilikuwa nazungumza na mamake official Nandy the African Princess. Big time.